Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Faida ya 22, la yajuzu alihtifalu bilailati nisfi min Sha'ban, la yajuzu alihtifalu bilailati nisfi min Sha'ban, haijuzu kusherehekea usiku wa mwezi 15 wa Shaaban, usiku wa nusu ya mwezi. Inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, ule usiku wake, usiku wa kuamkia mwezi 15, haitakikani watu kufanya kusherehekea usiku huo, au bitakhsisiha au takhsisuha biqiyamin, au kuhusisha mwezi huo na kisimamo maalumu, au takhsisu yaumiha bisiyami, au kuhusisha ule mchana wa mwezi 15 wa Shaaban kufunga, au usiku wa mwezi 15 wa Shaaban kuhusisha usiku ule kwa kisimamo maalumu, hiyo haifai. Au takhsisuha biziyarati alquburi, au kuhusisha hiyo siku kuihusisha na kuzuru makaburi siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban haifai. Au tasadduqi an arwahi almauta, au kutoa sadaka kwa ajili ya marehemu, kufanya ni maalumu katika usiku huo, ndio kinachokatazwa. Sio kwamba kusimama haifai au labda kufanya nini. Tumeona katika fawaidi zilizopita kwamba mtu ni mambo ambayo yanahimizwa, lakini kufanya kwamba hivi vitu lazima vifanyike katika siku ya 15, hili ndio jambo ambalo halifai na halijathibiti. Au binau'in muayyanin min alibada, au kuhusisha usiku huo au mchana huo wa mwezi 15 wa Shaaban kwa aina maalum ya ibada, haya yote hafai. Kullu hadha min albid'i, yote haya ni katika mambo yaliyozushwa. Walaysa fi fadl lailati nisfi min Shaaban hadithun sahihun yu'tamadu alayhi, hakuna hadithi sahihi ya kutegemewa katika kuhamasisha na kuzungumzia ubora wa siku ya katikati ya mwezi wa Shaaban ambao ni siku ya 15. Bal al ahadithu fiha imma dha'ifatun au mawdu'a, bali hadithi zote zilizokuja kuzungumzia ubora wa siku hiyo imma ni hadithi dhaifu au hadithi za kutengeneza. Khilafan liman sahaha ba'daha min ahli al-ilmi. Wal ahadithu alwaridatu fi salati lailatiha imma dha'ifatun au mawdu'atun makdhubatun ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi vile vile zilizokuja kuzungumzia kusimama usiku wa nusu ya mwezi wa Shaabani vile vile imma ni dhaifu au ni hadithi zilizotengenezwa na kusingiziwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yathbut fi dhalika shay'un 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi radiyallahu anhum, haijathibiti chochote dalili yoyote kuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa masahaba zikionyesha ubora wa kufunga siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani au kusimama katika usiku wake au kufanya ibada yoyote kwa kuihusisha na siku hii. Halijathibiti hilo kwa Mtume alayhi salatu wassalam wala kwa masahaba wala kwa wema waliotangulia. Kwa hiyo watu wabaki na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam.